Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya ya kuwekeza katika vyombo vya dola ili viwe na ufanisi wa kiuchumi na kiteknolojia, lakini na kiulinzi pia. Sambamba na hilo, nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa majeshi ndugu yetu Jenerali Mkunda kwa kazi kubwa sana ambayo ameendelea kuifanya ya kuhakikisha jeshi hili linakuwa na heshima kubwa katika ukanda wote wa Afrika Mashariki, Afrika na hata duniani kote. Mamlaka mojawapo ambazo natumia nafasi hii kuziagiza rasmi, katibu tawala yuko hapa, ni wakurugenzi wote wa halmashauri wa manispaa zetu na majiji ya Dar es Salaam kufanya ziara mara moja katika kiwanda hiki na ikiwezekana kutoa oda za taa ili sasa ziweze kufungwa katika miji yetu, na ambayo kwa sasa ndio imekuwa shauku kubwa kuhakikisha mji wetu unafanya kazi masaa 24. Lakini wadau wa wakandarasi wakiwemo TANROADS, TARURA pamoja na wadau wengineo, CRB, ERB, zile taasisi zote za makandarasi katika nchi yetu wafike kwenye kiwanda hiki ili waweze kuangalia mpango mkakati mkubwa walionao wenzetu wa Suma JKT wa kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna uzalishaji wa taa bora ambazo ndizo zitakuwa suluhisho katika yale matatizo mengi ambayo tulikuwa tunayo. Na ikiwezekana anzisheni kitengo hicho cha maabara ya kibiashara, kwa maana ninyi mtatumia maabara hii, lakini pia zisaidie pia kutesti taa zingine ambazo zinatoka kwenye upande mwingine. Na sisi tutakachokifanya itakuwa ni must, kama magari tunayonunua Japan yanakuwa tested na watu wa TBS na watu wengineo, basi maana yake hata taa nazo yapasa ziwe tested kama sehemu ya material test kabla haijafika kwenye installation. Na mimi kama mkuu wa mkoa, katibu tawala mkoa, lazima tuje tununue angalau taa 100 tukazifunge kwenye baadhi ya eneo tuone. Kwa mfano, barabara Sam Nujoma Road ambayo inaanzia Mwenge inakwenda Ubungo, eneo la Mlimani City. Sasa tukafunga pia mitaa hiyo tukaangalia namna mji unavyopendezeshwa. Lakini pia eneo la ukanda wa Kariakoo ambayo ndio tunajiandaa kuwa kitovu kikubwa cha kibiashara kwa masaa 24. Eneo la East African Logistics Center la pale Ubungo nalo ni eneo muhimu sana. Eneo la stendi ya Magufuli, watu wanapofika kutoka kwenye mikoa waone uzuri wa mji wetu wa Dar es Salaam. Na hiyo ndiyo kazi ya Amiri Jeshi Mkuu ndugu yetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kama ambavyo tumeeleza hapo awali, kiwanda hiki ni kiwanda kinachotengeneza taa za LED zinazotumia umeme lakini pamoja na solar energy. Na kiwanda hiki ni kikubwa kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza, hapa nchini ndio kiwanda cha kwanza kuwepo, lakini pia hata Afrika Mashariki na Kati ni kiwanda cha kwanza kuwepo katika nchi zetu za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na pia nichukue nafasi hii muhimu kabisa kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha haya yote kufanyika katika nchi yetu.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.